Mbele yangu ninaye mshiriki mwingine wa tamasha hili, atakwenda kujitambulisha jina lake na atatuambia nini maoni yake kuhusiana na tamasha hili la siku ya leo.
Ninaitwa Michael Eliakim, ni katibu wa Praise Team Mpanda Mjini. Maoni yangu ni kwamba tuendelee mbele. Kiukweli mambo ni mazuri, tumefanya pakubwa, lakini ni imani yangu kwamba tunakokwenda tutafanya pakubwa zaidi.
Wewe mwenyewe siku ya leo umehudumiwa?
Nimehudumiwa. Wanawake unapohudumia lazima uhudumiwe wewe kwanza. Kwa hiyo nimehudumiwa mimi kwanza, na baadaye watu wangu pia niliokuwa nawahudumia pia nao pia wamehudumiwa.
Je, yale malengo ambayo mlikuwa nayo nyie kama Praise Team katika uandaji wa tamasha hili unafikiri yametimia?
Malengo yametimia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu idadi ya watu tuliokusudia wamekuwepo. Kama ulikuwepo ukiwaangalia, ndugu mwanahabari, watu wamejaa kanisani kuanzia mbele mpaka nyuma, watu walijaa. Kwa hayo ni malengo makubwa kabisa.
Nini maoni yako kwa wale ambao walisikia tangazo lakini hawakuweza kuhudhuria siku ya leo?
Ninawahimiza Mungu awasaidie hata watakaposikia tangazo hili tena waweze kuja kanisani. Tunapowatangazia waje wakutane na nguvu za Mungu, maana kuna mguso ambao sio wa kawaida. Tunawatangazia kwamba siku nyingine wakitangaziwa tangazo kama hili waje kanisani. Ni maoni yangu tu kuendelea kuwatangazia waje kanisani.
Asante sana katibu, Mungu akubariki.